Ya, kuna vitu vingi vizuri ambavyo vimeonekana kwenye mchezo wa leo. Ukiangalia kwanza kuondoka na ushindi wa goli 2-0. Hiyo ni kitu kikubwa sana kwenye mpira, kwa sababu kwenye mpira kitu cha kwanza uweze kufunga, lakini kitu cha pili ni kuweza kuzuia, kwa sababu mpira una nyakati mbili tu. Nyakati ya kwanza kuzuia, ya pili kushambulia. Kwa hiyo kama ukizuia vizuri, unapaswa pia utimize jukumu la pili ambalo unapaswa ni kushambulia. Kwa hiyo Pamba wamezuia vizuri, lakini pia wameshambulia vizuri. Tukiondoa sasa kwenye kuzuia vizuri na kushambulia vizuri, kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinarahisisha wao kazi yao. Kwa mfano ukiangalia leo Coastal Union walikuwa wanacheza na viungo wawili ambao wanacheza chini. Alicheza Mustafa Simon, mmoja wa wachezaji ambao mafundi sana akiwa na mpira mguuni, lakini alicheza Kikoti, Lucas Kikoti, Almeida. Wote hawa kiuhalisia sio viungo wakabaji. Kwa hiyo kipindi cha kwanza walikuwa wanapata shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu analazimika Mustafa ashuke chini mara zote pale eneo dimba la chini amekuwa akicheza Charles Mfuko, lakini Gwalala pia ana uwezo mzuri wa kucheza chini. Hao wote wamekosekana. Kocha anaangalia option gani? Basi tuwe na kiungo ambaye anacheza chini, ana uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi kuanzia chini. Akiwa na mpira ana uwezo mkubwa kuzuia, tutazuia wote kwa namna yote ambayo inatokea. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kwao kipindi cha kwanza, walishindwa kujua tunakaba vipi, tunashambulia vipi. Ukimwangalia mmoja kati ya washambuliaji ambao leo wamekuwa wasumbufu sana yule Tegis Matthew, ni mshambuliaji ambaye alikuwa anaenda juu na Lameck Lawi ana uwezo wa kuwini mpira. Lameck Lawi ni mrefu na yeye ni mrefu, ana uwezo wa kwenda juu kuwini mpira. Hiyo ndio ilikuwa advantage kubwa sana kwa upande wao, kwamba walikuwa na uwezo wa kumatch hizo vitu. Lakini ukiangalia kitu kingine, Messi amehusika kwenye goli la aliyofunga Yotes Kamara, kwamba mpira umepigwa pembeni, ameenda kufuata, amepiga vipas, mabeki wameshindwa kuokoa ule mpira, ukamkuta Yotes Kamara na touch ya kwanza, golikipa anatokea, anamalizia vizuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vizuri kwa timu ya Pamba Jiji. Kwa nini inaonekana rahisi wao kushambulia? Kwa sababu kwanza ukiangalia ni timu ambayo inaanza na washambuliaji wengi. Alianza na Kibinge ambaye ni winga, kiuhalisia naye anacheza zaidi kushambulia, lakini alicheza mtu kama Matthew, lakini Yotes Kamara pamoja na Zabona Mayombi, hawa wote ni washambuliaji. Kiungo mkabaji mmoja tu alicheza ambaye ni Samuel Antwi, lakini juu yake alikuwa anacheza Shassir Nahimana, naye ni miongoni mwa viungo ambao washambuliaji pia. Kwa hiyo kama kocha anajaribu kurisk kwamba hawa watu wabaki kwao wasije kwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana watu wengi wa kuzuia, watahangaika. Hata wakina Mbadi Maulid hawatopata service kubwa, kwa sababu mpira muda mwingi utakaa kwao. Hiko ndo kitu cha kwanza ambacho walifanikiwa. Lakini kipindi cha pili kocha Mwambusi akaja na approach tofauti kwamba sasa hawa tusiwakabie chini, tukisema tubaki chini wanakuwa wengi kwenye eneo letu, twende juu tuwakabie juu. Hatuna nguvu ya kuzuia kwa sababu tunacheza na viungo wachache ambao wazuiaji. Kwa hiyo walipoamua kwenda juu, ulikuwa unaanza kuiona shida kwenye upande wa Pamba Jiji, kwa sababu wanacheza na kiungo mkabaji mmoja peke yake. Ile ni riski sana, wanashinda, ndio maana haionekani kuwa tatizo. Lakini ukiangalia kipindi cha pili kulikuwa na nafasi kadhaa ambazo zimetengenezwa tu ya kizamani, yani 4-4-2 ambayo kiungo mkabaji mmoja, kiungo mchezeshaji mmoja, washambuliaji winga winga na mastreka wawili. Ile ni 4-4-2 ya kizamani. Ukicheza na timu ambayo ina mapungufu kama vile ambavyo Coastal Union baada ya kukosa wachezaji kadhaa ina work out vizuri, lakini ukicheza na timu ambayo nayo yenyewe inazuia vizuri, au nao wenyewe wana kiungo mmoja mkabaji mzuri au viungo wawili wakabaji wazuri na kiungo mshambuliaji mmoja, mnakuwa mnatengeneza mazingira ya kupishana, yani nyie mwende na wenzenu waje. Leo kuna kitu ambacho kimekosekana kwenye michezo ambayo ya nyuma. Ukiangalia Pamba alikuwa anamtumia sana Antwi, lakini inaongezeka mtu kama Mwashinga, James Mwashinga akiwepo katikati analeta balance hiyo timu. Kuna muda hata alipotoka Shassir Nahimana akaingia tena mchezaji ambaye anaenda tena kwenye kushambulia. Watu wengi walitamani kwenye ile substitution atoke mshambuliaji aingie kiungo, kwa sababu wakati kipindi cha pili timu imeshapoteza possession ya mpira. Tunafanya nini? Tunazuia kwanza hiki ambacho tunacho, kwa sababu nyakati muhimu zaidi kwenye mpira ni kuzuia na kushambulia. Kwa Pamba wamecheza vizuri, wameondoka na ushindi, na hii inawapa morali wao kuendelea kufanya vizuri. Baadhi ya maingizo ambayo ameingiza dirisha dogo yana faida kubwa sana. Zabona ukimwangalia anavyocheza winga anamsaidia Kunambi kuzuia, lakini ukiangalia upande wa John na Kibinge amefunga moja goli zuri sana. Lakini pia naye anahusika kwenye sehemu kubwa ya mchezo. Shassir Nahimana fundi sana akiwa na mpira mguuni. Kwa hiyo wana wachezaji ambao wamefanya usajili mzuri na usajili ambao wamefanya umeenda kuzaa magoli.
Pengine tutarajie kuendelea kuiona timu ya Pamba Jiji ikiendelea kufanya vizuri kwenye michezo ambayo ilisalia, au ni upepo tu ambao wamekutana nao?
Kwa kikosi walichonacho wanaweza kupata ushindi kwenye michezo mingi sana, isipokuwa ni kuchanga tu karata vizuri. Naamini kwenye michezo ambayo wamebakia wanaenda kucheza na Mashujaa, Mashujaa ambayo nao hawajaanza vizuri raundi ya pili. Unajua kwenye ile raundi ya pili kuna hizi timu ambazo zimefanya usajili Unaona zinapata alama. Pamba Jiji kwenye michezo minne ya raundi ya pili wamepata alama 9, ni alama nyingi sana. Hakuna timu ambayo inafurahi kucheza timu namna hiyo. Timu ambayo imepata alama nyingi raundi ya pili ni timu ambayo imepata alama 10 kwenye michezo minne ambayo wamecheza. Ambao unazungumza hapa ni Yanga tu. Simba wana mchezo mmoja ambao hawajacheza, wangecheza nao tungeona wana alama ngapi. Kwa hiyo Pamba Jiji ni moja ya timu ambayo imekusanya alama nyingi raundi ya pili. Wanaenda kucheza na Mashujaa mchezo unaofuata ugenini, wanapaswa kuwa na approach tofauti. Kwenye mchezo ambao walifungwa dhidi ya Tanzania Prisons, overconfidence, Kaseke alicheza namba 8. Ndio maana nasema kwenye mechi ambazo wanacheza ugenini lazima ujiimarishe sana. Acheze Antwi, acheze na kiungo mwingine mmoja kumsaidia. Kwangu mimi hata leo Yotes Kamara amekuwa man of the match, lakini mmoja wa wachezaji ambao wamecheza vizuri sana ni Samuel Antwi. Kama mtu ambaye anakaa jukwani kule anaangalia kazi za wachezaji ambao wanafanya kila siku, atampa man of the match Samuel Antwi. Lakini kuna mtu mwingine Yona Amos amekuwa akifanya save ambazo zinafanya Pamba Jiji wabaki mchezoni. Ugenini wanapoenda kucheza wanapaswa kuwa na approach tofauti. Hata hapo akija kucheza na Yanga tena hawataki kucheza na kiungo mkabaji mmoja. Kama watacheza na kiungo mkabaji mmoja na washambuliaji wanne, wapo tayari kufungwa hata goli 5. Naamini wanaweza kufungwa goli nyingi kwa sababu Yanga ukisema upishane na Yanga na una wachezaji wachache ambao wanakaba itakuwa ni hatari kwao. Kama wataziendea vizuri hizi mechi, naamini watapata alama nyingi sana raundi ya pili.
Basi mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.